Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kevin wa Hamisa Mobetto. Kevin kama Kevin anakwambia yeye haoni kitu chochote katika ulimwengu huu kinachompa furaha zaidi ya mwanamke ambaye ni Hamisa Mobetto. Toka amemfahamu Hamisa, basi maisha yake anaona amekuwa tofauti kabisa na amekuwa ni mtu ambaye yuko na furaha zaidi yalivyokuwa mwanzoni. Hamisa anampa furaha sana. Hamisa anamfanya Kevin ajione ni mpya kila kukicha. Unajua kila mtu ameandikiwa maisha yake. Kevin kukutana na Hamisa kwenye ndege, manake ilikuwa imepangwa tu kwamba we bana utakutana na huyu mwanamke, vitu kama hivyo. Alafu pia unaambiwa riziki yako ipo, kama ipo ipo. Unajua pia wanaume unaambiwa mjitahidi sana kuwa majasiri. Yaani sio kuwa tu jasiri, lakini pia uwe smart, yani unakuwa kidogo kwa safi safi. Ukiwa safi safi maanake mfukoni una pesa kidogo, alafu pia mwenyewe unajiona umependeza, unakuwa na confidence hata kumfuata bidada yeyote. Kwa hiyo Kevin kwa jinsi ambavyo alikuwa alipomwona tu Hamisa akapendeza, mtoto yuko safi, akasema kwamba huyu mtoto lazima mimi nimfuate, no matter what, kama Konde Boy lazima niishi naye huyu mwanamke. Na akamfuata Hamisa, naye kumbe akajikuta alikuwa yupo single, hana mwanaume. Akasema kwamba yes, na mimi nimependa mwanaume wa aina hii kama wewe, ikabidi amfuate. Kevin bana amejitokeza hapo kwenye page ya Instagram ya mwanadada Hamisa Mobetto baada ya kupost picha zake safi akiwa ameonyesha kishundu chake, amependeza kwelikweli, mwanamke ambaye kiukweli watu wanakwambia kibongo bongo hawamuoni kama Hamisa Mobetto. Kevin alikuja akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya love, akaonyesha kwamba anakupenda sana Hamisa Mobetto. Hamisa akamwambia kwamba Kevin Sowax, my love, nakupenda pia, nakupenda sana kipenzi changu. Wasikwamba ndo raha ya kudate na watu wa mambele huko. Comment fupi inaeleweka. Angekuwa ni Mswahili mwenzetu sasa comment ndefu alafu imejaa majungu. Tunakupenda sana shemeji yetu, lakini Watanzania ungesikia hata kama wakisema vipi, mimi siwezi kukuacha, nimebarikiwa, wewe ni mwanamke mzuri, wewe hawa Watanzania waache. Sasa kwamba jamani, umeumia eh? Wanasema kwamba jamani, simple and clear, sio maelezo marefu kama mahubiri. Yaani ujumbe wa Kevin ni mfupi tu, lakini unaeleweka nini anamaanisha kwenda kwa mpenzi wake Hamisa Mobetto. Of course mimi nafurahia sana the way wanavyoishi na mpenzi wake. Wanasema kwamba Hamisa, Mungu awabariki sana. Siku moja mje kuwa na familia yenu na mpate watoto. Mlembo wa shemeji yetu, kwamba umetuma hela au makopa tu ya njano kama CCM na Yanga. Kwamba huyu jamaa shemeji anaambiwa vipi unatuma hela? Sio kwa kutuma kopa kopa, unatuma tu makopa kopa kama rangi za Yanga. Tuma pesa bana, watu wanataka pesa na sio hayo makopa kopa yako. Wasema shemeji wa taifa kwenye ubora wako. Wasema kwamba I'm in love with you, I'm in love with you, Hamisa and Kevin. Kevin, tunaomba basi muoane, yani mkioana kwetu ndio itakuwa ni furaha sana. Shemu wangu huna baya, wewe umebarikiwa, hauna mambo mengi sana. Huyu hapo mwingine anajiita Dastan akamwambia kwamba wewe ndiye unamtunza Hamisa Mobetto. Okay, unakuja kumuuliza kwamba ametuma pesa ya matumizi. Wasema tumia akili, wacha kutumia kamasi wewe. Wasema kwamba da, ushamsema Zamaradi japo hujamtaja. Wasema kwamba jamani kama so kwamba baba upewe nini sasa jamani? Huyu dada mbona umedata kama uko kama mlenda unalendemka, yani popote ukisikia jina la Hamisa huelewi uanzie wapi uishie wapi. Ni bahati tu kuwa naye. Basi kwamba kuna wadada wameumbika jamani. Kevin alibahatisha sana kumpata mwanamke kama huyu, basi ni kubahatisha, nitakiwa ujivunie kweli kweli. Sasa mwanamke kasimamia ukucha, hata nyie si mnaona haya. Ni peni like zangu 500 za kivutio cha taifa. Tunakupenda sana Hamisa Mobetto. Wasema Kevin, hii ndio zawadi pekee ambayo Mwenyezi Mungu amekubahatisha kukupatia wewe. Usije kumwacha mwanamke huyu kwa sababu anakupenda na wewe pia inaonekana unampenda sana. Kevin akasema kwamba, akacomment picha nyingine akasema kwamba my prize, I love you, nakupenda sana. Wewe mwambie kwamba tunakupenda pia shemeji, usije kumwacha dada yetu kipenzi. Watu wengi hawapendi kuona wanafikia mpaka hatua wanaachana, ni Hamisa asija kaachana na huyu Kevin kwa sababu wanapendana wote, alafu wakija kuachana manake itakuwa sio kitu kizuri, manake Hamisa atakuwa amezingua kwelikweli endapo tafikia hatua ya kuamua kuachana na huyu. Kwa hiyo anakuambia kwamba jamani, naombeni msije mkaachana. Basi kwamba jamani, naona kama vile hii mambo ya huyu okay, inakuwa kama vile Kevin akalogewa kwa Hamisa Mobetto. Anasema Hamisa, najua unampenda mwanaume wako, lakini cha msingi naomba usije ukakubali kuendeshwa venye nataka. Hakikisha anakupa ndoa kwanza ndo aanze kukutumia anavyotaka. Vinginevyo utatumika na baadaye utaachwa. Tunajua wanaume walivyo, mostly wapo kwa ajili tu ya starehe, lakini mwisho wa siku anakuja kukuacha wewe, unaanza kudhalilika huku mtaani. Tunakuomba uache kujiweka karibu sana na huyu mwanamume, utakuja kujuta baadaye. Tunakupenda sana Hamisa wetu, wewe ndo kila kitu kwetu, kivutio cha taifa. So kwamba Kevin umempata mwanamke sahihi kwako, usije ukarizika na ukamuona si chochote. Maana hapa anatoa ushauri, anamwambia jamani, kama ni mwanamke umempata, lakini sasa naomba usije ukajikuta na wewe ni ndege John, ukaja ukamwacha mwanamke huyu Hamisa Mobetto. Utakuja kujuta maisha yako yote, maisha yako yote utaona ni machungu kwa sababu ya kumwacha huyu mwanamke. Tunakupenda sana, tunahitaji uweze kuwa naye kesho na kesho kutwa. Mungu akisaidia mfunge hata ndoa, maana tunawapendeni sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sasa, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutumia channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me again. Ciao.